Katika hali ambayo sio ya kawaida, mama yake na Wema Sepetu ameweza kuja kufunguka kuhusiana na hali halisi ya Wema Sepetu, huku akiweza kutoa maneno ambayo watu yamewaacha na midomo wazi kiasi kwamba wengi wakawa wanauliza Wema amemdanganya mpaka mama yake au inakuwaje kuwaje? Sasa mengi yameweza kuzungumzwa, lakini kila ambacho ameweza kuzungumza mama Wema Sepetu inaonekana ni dhahiri ndicho ambacho chenye mashiko, na mpaka sasa hivi nadhani hata Wema mwenyewe atakuwa anajiuliza ataweka wapi sura yake pale ambapo watu watakuja kufahamu huu kweli ambao mamake ameweza kuzungumza. Lakini pia watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi, nini ambacho kilimfanya Wema Sepetu akaweza kudanganya? Alikuwa anacheza na watu, lakini mamake na Wema ameweza kuja kufunguka kuhusiana na sababu ambayo yeye anaamini inaweza kaa ilimfanya Wema Sepetu akaweza kucheza mchezo wa kuwachezea watu na kuwaaminisha kwamba yeye yuko katika hali fulani, ili mwisho wa siku sasa watu waweze kuamini. Kumbe lengo lake alikuwa ana lengo lingine kabisa tofauti ambalo mimi nitakwambia hapa kwa mujibu wa vile ambavyo mamake ameweza kuzungumza. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho mamake na Wema ameweza kukizungumza. Lakini naomba nikwambie kwamba hapa ndiyo mahali pekee ambapo utakuwa unapata zile zote exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Kwa hiyo cha msingi ni kitu kimoja tu, ni wewe hapo kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya maoni utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa wengi tunafahamu kwamba Wema Sepetu, tetesi ambazo zinasambaa na kile ambacho alikuwa akituaminisha ni kwamba yeye ni mjamzito. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba Wema Sepetu alidanganya katika ile sakata? Yaani mara zote hizo ambavyo alikuwa anajaribu kuthibitishia watu, kafanya mambo yote hayo, kupiga picha ikionekana yuko na tumbo lake kubwa, alafu mambo yakawa mengi zaidi, alafu kumbe alikuwa anadanganya bwana kwamba ni mjamzito. Sasa ingawaje sio uhakika wa moja kwa moja kwamba alikuwa anadanganya, lakini kwa hii kauli ambayo mamake ameweza kuzungumza hapa na ushahidi ambao mamake ameweza kuutoa mamake na Wema Sepetu, ni dhahiri kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa anadanganya. Tunafahamu mengi sana alizungumzwa siku za hivi juzi kati, wengi walibless na wengi walionekana kuwa na furaha na kuelewa kile ambacho Wema alikuwa anapitia, na huku wengine wakiwa wanajaribu kumwambia kwamba wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kujifungua salama, lakini kumbe hawakuwa wanajua kile ambacho kilikuwa kinaendelea, tukiwemo sisi wenyewe pia. Mimi ni mmoja tu ambao nilikuwa sijui kabisa kwamba Wema alikuwa anacheza mchezo. Sasa sababu kuu kwanza, kabla sijakwambia kile ambacho ameweza kukisema mama yake, ni kwamba inasemekana Wema Sepetu kama ambavyo tunakumbuka alikuwa anapitia kutukanwa sana kipindi hiki hapa hivi cha juzi kati. Ametukanwa sana, amesemwa sana, lakini pia mengi zaidi amerushiwa. Akaja akaandika kwamba mama yake ndo ambaye anaumia, lakini wengi tukawa tunajua kwamba pengine hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Wema Sepetu inawezekana mama yake akawa anajua. Waandishi habari wakamfuata mama yake na Wema Sepetu na kumhoji ili kujua kwamba je, ukweli ni upi? Lakini mama yake na Wema Sepetu alichokuja kuzungumza ni kwamba kwanza kabisa anasema kwamba Wema Sepetu hajamwambia chochote kuhusiana na kwamba yeye ni mjamzito mpaka sasa hivi. Mama yake na Wema anasema kwamba anashangaa tu kuona taarifa zikiwa zinasambaa mtandaoni, lakini yeye anachojua ni kwamba mwanae sio mjamzito. Amefunguka na kusema kwamba Wema ni muongo na kitu pekee ambacho anaamini huenda ikawa ni sababu kubwa ya Wema Sepetu kufanya kile, anasema ilikuwa ni namna tu ya kujikinga ama kujaribu kubadilisha attention ya watu kutoka kumsema vibaya na kujaribu kuonekana kama vile Wema amewa prove wrong kwamba yeye yuko tofauti kabisa na vile alivyokuwa anawaza, kwa sababu wengi tunafahamu alikuwa anasema kwamba yeye ni tasa wa taifa, mgumba wa taifa, mengi alikuwa anasemwa, lakini mama yake amekuja kusema kwamba Wema alikuwa anatafuta tu namna ya kujitetea ili mwisho wa siku aweze kujaribu kushusha ile tempa pamoja na mashambulizi ya wale ambao walikuwa wanamshambulia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaweza ukaona jibu lake na mama yake na Wema Sepetu inaweza kuwa na mashiko kwa kiasi kikubwa zaidi, kiasi cha kwamba unaona kabisa kwamba huenda kweli Wema Sepetu alikuwa anafanya hiki ambacho mama yake ameweza kukizungumza, ila bado hatujapata uhakika zaidi. Naamini nikipata uhakika nitakuwa kuletea hapa, lakini tuambie maoni yako ni yapi? Unaamini kauli ya mama yake na Wema Sepetu kuhusiana na hiki ambacho Wema ameweza kukifanya, au unadhani kwamba mama anaweza kama amezingua Wema Sepetu akawa na hiyo hali ambayo tumeweza kumuona akionyesha mara nyingi zaidi? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.